Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nipenda leo nikufahamishe jinsi gani ya kufanya ili kuzuia simu za kupigiwa zisiingie katika simu yako. Inaweza kutokea vile vile katika maisha ya kawaida, kuna situation ambayo inamtokea binadamu, anafikia kiasi ambacho hapendi kupigiwa simu yoyote, lakini wakati huo huo anapenda awasiliane, apige simu zake yeye ya binafsi, awasiliane na watu anaowataka, lakini wakati huo huo hataki kupigiwa simu kutokana na hali fulani fulani ambayo inaweza kutokea. Kwa hiyo inapofikia namna hiyo ni very simple. Watu wengi huwa wanazima simu, kitu ambacho kinamgharimu tena, anashindwa sasa yeye kuwasiliana. Kwa hiyo huna sababu tena ya kuzima simu. Fuatilia video hii mwanzo hadi mwisho, utaona jinsi gani utafanya ili kuweza kuzuia simu za kupigiwa zisiingie katika simu yako. Asante sana. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Rashid Pilingu ambaye nitakuletea madarasa hii. Hebu fuatilia, na kama ikiwa ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na vile vile bonyeza alama ya kengele ili kusudi uweze kupata darasa zetu mbalimbali ambazo tunazozitoa katika ukurasa wetu huu. Asante. Kitu tunachotakiwa kufanya kutokana na jambo hilo, kuzuia simu zinaweza kupigiwa zisiingie katika simu yako. Unachofanya, unaenda katika sehemu ya kuandika namba za simu. Unaleta keyboard ya kuandika namba za simu. Pale unabonyeza nyota 21 nyota 0000 reli, unabonyeza hivi. Alafu ukifanya hivi, ukipiga, maana yake kwamba hapo unafunga usipigiwe. Kwa hiyo hii namba hizi ni kufunga laini yako ili usipigiwe, lakini wakati huo simu hiyo hiyo unaweza ukaitumia kumpigia mtu mwingine, lakini wanaokupigia ndio inakuwa haiwezekani. Asante sana. Kwa hiyo sasa hapa baada ya kubonyeza hivi inapiga sasa laini ile ambayo inataka kuizuia. Asante. Sasa mpaka kufikia hapa inaniambia kwamba registration was successfully, kwa maana hiyo kwamba kitendo nilichokitaka cha kuzuia simu zisiingie tayari nimeshafunga. Kwa hiyo sasa hapa ukipigiwa, yani mtu atakayepiga hapa atajibiwa namba unayopiga haipo.
The number you're calling does not exist. Namba unayoipigia haipo.
Kwa hiyo wewe uko kwenye amani sasa. Wewe upo kwenye amani, unafanya yako, ila unapotaka kupiga watu unawapigia. Lakini sasa inapofika hili jambo limekwisha, tatizo lililokutatiza mpaka ukafikia kufanya maamuzi yale limekwisha. Sasa unataka kufungua simu yako ili maisha yaendelee kama kawaida. Unafanya nini? Unarudi pale pale katika kibao cha namba za simu, kisha pale sasa unaandika reli reli 21 reli, okay. Ukipiga hapa inakuwa imefungua. Umeona bana? Napiga sasa. Hapo sasa ndio kuondoa. Naam, inaniambia ensure was successfully. Kwa hiyo hapa sasa mtu akinipigia simu zitakuwa zinaingia kama kawaida.